Sivyo Mungu alivyokusudia sisi tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alitupa mwili huu na milango hii ili tuitumie kutawala. Badala yake mwili huu unamtawala yule wa ndani. Yule wa ndani amewekwa chini, hawezi kuyafanya yaliyokusudiwa, wala mamlaka yake ya kutiisha na kutawala hayawezi, kwa sababu yanadhibitiwa na utumwa huu wa mwili. Anasemaje Bwana katika Kutoka 14 mstari wa 15? Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana utakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hiki tunajua ni kwamba jeshi la Farao linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Linakuja limepamba moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbele yao iko bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wanaongozwa na milango mitano ya fahamu, maana wameishi Misri miaka 430. Uzoefu walionao na jeshi la Farao sio wa kawaida. Jeshi la Farao linapigana, wale jamaa wana vifaa, wanawajua vizuri. Uzoefu walionao kwenye milango yao ya fahamu na uzoefu walionao juu ya maji yaliyo mbele yao, wakaona hapa tumekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize, Musa ana uzoefu huo? Musa amekaa kwenye kabisa kwenye ile tunasema kwenye jumba la kifalme na amelelewa na anajua kila kitu, lakini bado Musa ameambia kwamba msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simameni tu, kaeni kimya, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo, si mnaona hivi, hamtaona tena. Kanuni gani anaitumia Musa? Bwana Yesu asifiwe. Musa amekataa kuongozwa na uzoefu unaotokana na milango mitano ya fahamu. Amekataa kuongozwa na akili inayoongozwa na milango mitano ya fahamu. Amekubali kuongozwa na Roho katika njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anayeweza kufanya visivyowezekana kwenye akili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoingia katika Roho ukiwa na imani usio na mashaka, unakuwa juu ya kanuni zote zinazotawala ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usielewe vizuri hapa kwa sababu bado tuko mwanzoni sana, mbele utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anachezea gari lake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipokiona ule mti, akili yake ikajua ni nyoka mkubwa mwenye kichwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaanza kuruka, lakini hii inatokana nini? Ni uzoefu unaotokana na milango mitano ya fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vinamfanya mwanadamu saa zote, na ukishaanza kutawaliwa na milango mitano ya fahamu, kila wakati utakuwa unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Una hofu kwa sababu ule uzoefu, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, unakufanya wewe wakati wote milango mitano ukisikia tu mama nani, hujasikia kuna mtu huko kama anagonga uko na nini? Hebu sikiliza. Umesikia? Baba nani au simende wale? Basi baba. Kumbe ni mende tu anachezea chezea mifuko yuko chaka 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 mama. Tayari uzoefu unaonyesha kwamba kuna uwezo wa kujua afu kiangalia saa 8 ndio mida hii hii. Moyo unadunda. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye unamwamsha mama, hawasimende. Bwana Yesu asifiwe. Uzoefu ni kwa sababu unaongozwa na akili yenye uzoefu wa milango mitano ya fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Pastor alituambia kwenye ibada kwamba akiamka siku hizi akaona wale wazee wa ufalme wa giza wamemtembelea, anambia jamani, karibuni, ngoja niende kulala. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, anaongozwa na mambo ya wanasema zamani, kama inatokea hivyo ndo usingizi umeisha, anaanza program za maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kupiga na kuharibu na kuvunja na kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Anataja majina ya kila mapepo kwa majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu lazima ziharibu zilizowatuma na kila na kadhalika na kadhalika, afu ndio analala. Bwana Yesu asifiwe. Na ukichelewa asubuhi anaanza na mfungo wa tatu kavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye hajielewi kwamba yeye ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpango amefunuliwa kwako Bwana. Ukiona amefunuliwa kwako, ina maana Bwana anakupa taarifa kwamba niko doria mwanangu. Naona watu kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kuzungumza ni kwamba ukishaanza kutawaliwa na milango mitano ya fahamu na wewe unashindwa kutawaliwa na imani, utatawaliwa na hofu katika kila kitu ambacho unatamani kukifanya, kwa sababu milango ya fahamu ni utumwa mwingine baada ya anguko. Si unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya anguko uliibuka utumwa mwingine wa wanadamu kutawaliwa na milango mitano ya fahamu, wala kabla ya hapo haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Yesu anakuja kuzungumza habari ya mtu ambaye anatembea katika imani. Ni lazima ujue mwili huu ndio unaotuunganisha na ulimwengu, na mambo ya ulimwengu, wapendwa, ni mambo dhaifu sana kuliko mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6 anasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Mtu mwenye tabia ya asili, Bwana Yesu asifiwe, ni mtu ambaye anapiga hesabu za uzoefu alionao. Bwana Yesu asifiwe. Uzoefu aliopata kwenye ulimwengu huu unaongozwa na fahamu na milango mitano na elimu. Na ndio maana ukimwambia kijana, Bwana Yesu, wewe ni tajiri, ataanza kukupigia hapo uzoefu wake. Tajiri, bwana, mimi nilipo kwanza nimelala peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Gideon, aliambiwa wewe Gideon ni shujaa, akamwambia shujaa kivipi? Yaani shujaa mimi kwanza natoka kwenye mashimo haya, halafu hao Wamidiani wametutawala, wamechukua riziki zetu, yuko wapi Mungu? Anamwambia wewe shujaa, nenda kwa uwezo wako huo ulionao ukawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni watu wawili wanaongea katika level tofauti. Huyu anaongea katika level ya kiroho, huyu anaongea katika level ya milango ya fahamu hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo Mungu alivyokusudia sisi tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alitupa mwili huu na milango hii ili tuitumie kutawala. Badala yake mwili huu unamtawala yule wa ndani. Yule wa ndani amewekwa chini, hawezi kuyafanya yaliyokusudiwa, wala mamlaka yake ya kutiisha na kutawala hayawezi, kwa sababu yanadhibitiwa na utumwa huu wa mwili. Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Mtu mmoja alikuja nyumbani, binti mmoja alikuja nyumbani. Huyu binti alikuwa ali chips. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala kitimoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ana uzoefu wa namna ambavyo akila chips na kitimoto vinamzuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tulipogundua sisi tunajilamba vile vitu, maana siku hiyo mama alikuja chips na kitimoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikie nyumbani anatapika siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda uulize ratiba kwa mama, lakini usije lazima nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tukaambia binti, ila kwaje sisi hapa kwa nini vitu ni vitamu sana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi ni kila sijui natapika sijui nini nafanya nini nafanya nini? Nikamwambia haya, hebu kula tuone. Bwana Yesu asifiwe. Alipokula akala akala akakula, huyo katoka nje kaenda kutapika. Bwana Yesu asifiwe.
Kaambia kumbe ndio uzoefu unaokunyima starehe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweka mikono, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Tukazivunja zile mamlaka zinazomkosesha mtoto wa Mungu kuendelea kufurahia haya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Tukaziharibu, tukaambia kula tena, akala. Unajua anakula huko anajisikiliza sikiliza hivi nakuja au Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikapita. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ule utamu kwa sababu ulikuwa mzuri, hakuhitaji imani ya zaidi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo toka hapo akaanza kula chips. Bwana Yesu asifiwe. Kiti moto kikiletwa anapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hana shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani analeta uzoefu mbaya unaotawala milango ya fahamu ili kukuzuia wewe yule wa ndani asiendelee kufurahia mapenzi mazuri na makusudi mazuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema katika Hesabu 13 mstari ule wa 25, nitaruka 32, nitaruka, nitaenda pasipo mpangilio maalum. Bwana Yesu asifiwe, ila maana yake utaielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi. Mwisho wa siku 40 walipeleleza ile nchi ya Kanaani, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Mstari wa 30, yuko mtu mmoja anaitwa Kalebu, akawatuliza watu mbele za Bwana Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kuishinda bila shaka. Yaani bila wasiwasi. Maana yake ni kwamba ana imani pasipo mashaka. Anasema bila shaka tunaweza tukapande na tutaimiliki. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Angalia mstari wa 30, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Hawa ni watu wawili wanaozungumza katika levo tofauti za uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, watu hawa wamepita katika kozi moja. Si unanielewa vizuri? Nikisema kozi moja, maana yake sio kwamba Kalebu alikuwa na darasa tofauti la kufundishwa kuhusu Musa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wala Yoshua alikuwa na, wote walitambulishwa habari ya Mungu ameshuka ili kuwaokoa watu wa Misri. Wote wakaona taarifa za Musa, wakayaona matendo makubwa aliyofanya Mungu. Bwana Yesu asifiwe, kwa mapigo 10 aliyoipiga Misri mpaka ikaharibika kabisa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na wote wakatoka kwa mkono wenye nguvu Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wakavuka wote bahari ya Shamu na mambo yote, lakini maturity yao, ukomavu wao wa imani ulikuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kalebu pamoja na Yoshua, watu ambao walikuwepo katika ile timu wenyewe walisema hapana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Watu ipande tuitamalaki ile nchi, maana pasipo shaka tunaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wengine uzoefu wao ukawaonyesha kwamba watu wale wana nguvu kuliko sisi. Wasijue ya kwamba mtu anayetembea katika levo ya imani ni mtu mwenye nguvu ya kumtawala mtu anayetegemea nguvu zile zitokanazo na milango mitano ya fahamu na uzoefu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kuzungumza ni kwamba ni lazima Wakristo tuangalie uzoefu tulionao katika maisha haya unaotokana na akili zinazoongozwa na kutaliwa na milango mitano ya fahamu, unatufanya tuwe watu dhaifu sana kuliko kile ambacho Mungu amekikusudia sisi tupate kuishi.
Amen.
Na ndio maana vilio, Bwana Yesu asifiwe, Manung'uniko, Bwana Yesu asifiwe, vimeongezeka ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wanaoliitia jina la Bwana bado wamejiweka chini ya utawala wa milango mitano ya fahamu, hawataki tena kuongozwa katika namna ya imani katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ili kumuinua yule mtu wa ndani aingie kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie, baada ya miaka 40 ya kuanguka jangwani na mizoga ikatokea jangwani mingi wakaanguka, nini Bwana alikuja kuambia? Anamwambia Yoshua katika Yoshua 1 tunasoma 5, 6, 7 hata 8. Bwana Yesu asifiwe. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe, sitakupungukia wala sitakuacha. Sio kwamba Yoshua alipoanza kutawala alikuwa na package ya nguvu tofauti na alikuwa na Musa. Package ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile ile ambayo Musa aliongozwa na Mungu, ndio ile ile Mungu anamuongoza Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii ninawapa baba zao. Haleluya, kwamba nitawapa. Anawaambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, usiwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hodari na shujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume wala kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Hapatakuwa na mtu. Musa amemwachia uongozi Yoshua. Yoshua na Kalebu ndio watu ambao walikuwa na imani, hawakutaka kutawaliwa na milango mitano ya fahamu na akili. Bwana Yesu asifiwe. Bali waliamini kwamba Mungu anaweza kuwashindia, na Mungu anamwambia sitakupungukia, vile vile nilivyokuwa natembea na Musa nitatembea na wewe. Wewe kuwa shujaa, hodari na shujaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Uliangalia neno langu na yote aliyokuamuru mtumishi wangu Musa, uliangalia, fanya hivyo, usiogope, usiingize uzoefu mlioupata kwenye kupeleleza hii nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku 40, uzoefu ule ni uzoefu wa mwilini tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule uzoefu sio uzoefu halisi ambao unaweza kusimama. Maana ukisimama katika roho unakuwa juu ya mamlaka na kanuni zote zinazotawala ufalme au ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani kukueleza ni bahati mbaya, kuna watu katikati yetu watalipokea hili neno na wataanza kuishi kwa ushindi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wataanza, maana Bwana anazungumza neno moja ya kwamba sisi ni watu ambao tumekubali kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha ya utakatifu ni maisha ya ushindi katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani katika masuala ya dhambi anakuogopa kwa sababu haugusiki, lakini bado usipojitambua kwenye masuala ya kimwili, Bwana Yesu asifiwe, kutawala na kumiliki ni kanuni nyingine kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni mtakatifu, lakini kwenye masuala ya utawala wa kimwili na mambo mengine unatawaliwa na milango ile ile mitano ya fahamu, na shetani anakutoa knockout. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakatifu ni wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuingie katika lile lango la kuingia mbinguni ni jambo zuri, lakini Bwana hakutaka pamoja na utakatifu wake jina lake litukanwe. Ametupa pia mamlaka ya kutiisha na kutawala. Haleluya. Na hivyo ni lazima ujue uzao wake aliyoutupa uko ndani yetu. Kwa nini hatuutumii? Ndio maana Bwana anataka akufunulie. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Sio kilio kile kile wanacholia mataifa, na wewe mlokole mtakatifu na kilemba chako. Bwana Yesu asifiwe, unalia kilio hicho hicho na kuzidi.
Si unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndio malengo ya wewe kufundishwa somo hili tuloanza kujifunza kuanzia nafsi, mwili na sasa tuko katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukijumlisha vitu vyote sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.